Jorem Trading Company tunakuletea kipindi safi na salama, Safiri Salama na Merikebu. Awali ya yote, ndugu zangu, leo tumeandalia kitu kizuri sana ambacho ni kinaleta changamoto kwa watu wengi. Watu wengi wanapenda kujifunza kitu hiko ni kipi? Basi tunaletea ratiba maalum ya vipindi vya masomo ya kibaharia. Hivi vipindi vitasaidia, hii ratiba itatusaidia sote ambao unapenda kusoma masomo ya baharia ama unapenda kusoma katika chuo maalum cha kibaharia ambacho kinaitwa Dar es Salaam Maritime Institute. Ratiba hiyo ni maalum ambayo inatolewa kila mwaka, ratiba short courses, vipindi ama kozi fupi ambazo zinaendeshwa katika chuo kile ambacho itakufanya sasa kuwa baharia kamili. Kwa yule anayependa kusoma, jamii, ndugu zetu, baba, mama, kaka ama watoto pia kusomesha wazazi wetu, unakwenda kusoma katika chuo hiko cha Dar es Salaam Maritime Institute. Kwa siku ya leo nitaelezea baadhi ya masomo ama ratiba ambazo zimeweza kutolewa kwa kipindi hiki. Kuna kozi inaitwa Personal Survival Techniques ama kwa Kiswahili wanasema ni mbinu za kujiokoa binafsi. Ili uwe baharia basi lazima usome Personal Survival Techniques ama PST ama mbinu za kujiokoa binafsi. Basi utaona ratiba yake kama inavyoonyeshwa hapo. Hivyo ndivyo ratiba yake inavyokuwa. Kwa hiyo unataka kusoma, utaangalia ratiba ya kozi inaanza lini, inaisha lini, muda wa kozi hiyo ni wiki 2. Kwa Watanzania ada yao utaona, kwa wageni utaona. Hivyo basi ni vyema kwa mtu anayependa kusoma usalama binafsi ama mbinu za kujiokoa binafsi, anaweza kwenda kusoma kozi hizo. Kozi nyingine inaitwa PSSR. PSSR maana yake ni Personal Safety and Social Responsibility. Hii kozi inafundisha usalama binafsi na majukumu katika jamii. Ndani ya chombo, ndani ya meli, tunasema kwamba meli ni kama kijiji ambapo tunaishi pamoja. Basi mle ndani kuna jamii tofauti tofauti, kuna Watanzania, kuna Wakenya, kuna Waganda, kuna Wafilipino, kuna Warusia, kuna Indonesia, kila aina ya makabila, kila aina ya nchi mnakutana katika chombo kimoja. Hasa kozi hiyo utasoma, utajifundishwa jinsi gani ya kuishi na jamii, jinsi gani ya kujua majukumu yako, jinsi gani ya kujikinga na majanga mbalimbali yasitokee melini. Hivyo basi na yenyewe ratiba yake utaiona hapo, gharama ya kozi, muda wa kozi ni wiki 1, lakini vile ni tarehe ya kozi. Kwa yule anayependa kwenda kusoma utakwenda kujifunza kozi hiyo. Kozi nyingine ndugu yangu, utakutana kozi inaitwa Elemental First Aid ama EFA. Kozi hiyo pia inaendeshwa pale chuoni. Kozi hiyo itakuonyesha tarehe ya kozi na lakini pamoja na ada yake. Kwa wale wageni kuna ada imewekwa katika mfumo wa dola. Kwa wageni wanalipa dola, kwa Watanzania unalipa T-shillings. Kwa hivyo utaona gharama zake katika kozi hiyo. Na kozi nyingine ya tatu utakutana nayo inaitwa Fire Prevention and Fire Fighting. Hii ni kozi ambayo inamfanya mtu kuweza kujua mbinu za kupambana na moto ama pia za kujikinga na moto zilizotokea ndani ya meli. Lakini kozi hii uzuri wake tu sio kufanya kazi melini, tunaweza kufanya kazi sehemu mbalimbali za kuhusiana na mambo swala ya moto na ukapata ajira. Hivyo basi kwa yote atakayependa kwenda kusoma kozi hizi, ratiba pia imebandikwa hapo. Kozi inaanza lini, inakwisha lini, inachukua muda gani ambao ni wiki 1, pamoja na ada zake utazikuta pale. Kozi nyingine utakutana nayo inaitwa Security Awareness Training ama SAT. Hii inafundishwa kutokana na kukithiri kwa uhalifu duniani, ugaidi, maharamia, wazamia meli na kadhalika. Basi kuna kozi na kufundisha usalama binafsi, kuna kozi na kufundisha Security Awareness Training. Hii ni kozi ambayo itakufanya wewe kuweza kuwa aware na masuala ya ulinzi na usalama ndani ya chombo. Kozi hii lengo lake ni kutoa elimu ya ulinzi na usalama ndani ya chombo, wapo baharini, wapo bandarini, meli ipo bandarini, utafundishwa, utaona katika kozi sehemu gani za hatari, sehemu gani za kujikinga zaidi inapotokea hatari imevamiwa na maharamia, inapotokea meli iko bandarini, matukio mbalimbali ya uhalifu yametokea, jinsi gani ya kupambana nayo, basi utasoma katika kozi hiyo Security Awareness Training. Basi kozi zote hizi zipo tano. Hizi kozi ukisoma utapewa vyeti ambavyo inaitwa Statement of Success za kuonyesha kwamba wewe umesoma na umefaulu mitihani yako ambayo utafanya chuoni, then utakwenda kupatiwa vyeti vya kibaharia katika mamlaka husika, mamlaka inayosimamia masuala ya bahari. Kwa Tanzania inaitwa TASAC. Utakwenda kupatiwa vyeti vya kibaharia, hivyo utambulika kama ni baharia rasmi. Kwa lengo kubwa la kutoa hii ratiba ni kusaidia kwa wale ambao wana watoto wanataka kusoma masomo haya ya ubaharia, Ila kuna wale pia ambao wanataka mabari kusomea baharia, ama kuna wale wapate knowledge tu iwasaidie elimu ambayo itakawasaidia kusafiri anaposafiri baharini kwenda kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, wanaotoka Zanzibar kwenda Pemba. Hii inapotokea dharura atajua nini cha kufanya kutokana na masomo hayo atakuwa ameshayasoma, atakuwa anajua nini cha kukifanya endapo panatokea dharura. Si mwingine mlikuwa na Captain Josiah Mwakibuja kutoka Jorem Trading Company katika kipindi chetu maalumu na safi kinaitwa Safiri Salama na Melikebu. Usisahau kubonyeza subscribe pamoja na alama ya kengele ili uweze kupata vipindi vyetu mara kwa mara pindi tunapotoa hewani. Asante, karibu sana